Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Fiston Nshimirimana. Leo nataka tuweze kuomba pamoja, lakini tutachangia neno kidogo kwa ufupi. Nitasoma kitabu cha Hesabu 21 verse yake ni 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Amen. Hapa ni wakati Musa anaendelea pamoja na taifa la Israeli wakiwa jangwani, lakini wakaendelea tena kunungunika, hatuna maji, hatuna mkate. Wakamnungunikia Mungu na Musa, na wakati walimnungunikia Mungu na Musa, Mungu akaachilia nyoka zikawauma, na wakati zilikuwa zinawauma wakaanza kufa. Na watu wakati walianza kufa, taifa la Israeli likaanza kumlilia Mungu awarehemu, awarehemu. Then Mungu akamuuliza Musa, akamuuliza Mungu, nitafanya aje? Ndio Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba na utainua, na kila aliyeumwa na hizo nyoka atakuwa akiitazama, na wakati atapoitazama ule uchungu utaisha, hatakufa tena, ataishi. Na hii inatuonesha nini? Katika matatizo yetu, kwa sababu nyoka ya shaba anafananishwa na Kristo Yesu. Ukisoma katika Biblia inasema kama jinsi Musa ameinua nyoka ya shaba jangwani, vile vile na yeye atainuliwa Golgotha, na kila atakayemtizama ataishi. Inamaanisha majibu yetu, suluhisho ya matatizo yetu haiko mahali kwengine kama sio kwa Kristo Yesu. Na ndio maana Biblia, Mungu akamwambia Musa, itainua nyoka ya shaba, na kila atakaye atakuwa anatizama hiyo nyoka ya shaba hatafariki tena, na uchungu utaisha, na hatafariki tena, bali ataishi, kwa sababu kuna wenyewe already wamekuwa wameshafariki baada ya kuumwa na hizo nyoka. Lakini Mungu akamwambia Musa, tengeneza haraka nyoka ya shaba na utaweza kuinua. Na vile vile jinsi Musa ameinua nyoka ya shaba, na vile vile Yesu ameinuka Golgotha msalabani. Na haiko kwa sababu alete kifo ndani ya maisha yetu, lakini ili aweze kuleta uzima, kwa sababu alipokufa msalabani sisi tumekombolewa. Yeye amehukumiwa, lakini sisi dhambi zetu zikaondolewa. Yeye amepigwa kwa niaba yetu, amefariki kwa niaba yetu, amehukumiwa kwa niaba yetu, ili sisi tuwe huru. The same kama jinsi Musa ameinua nyoka ya shaba jangwani, na hivyo hivyo Yesu ameinuliwa kama vile nyoka ya shaba. Hapana sasa ya kuua, hapana ya kuleta uchungu, lakini ya kuleta uzima, kwa sababu ndani yake atakayemwamini atapata uzima. Na ndio maana huyo mwizi pale kumsalaba, wakati alikuwa ameinuka pamoja naye, akamwambia, utakapofika katika utawala wako, utakapofika katika ufalme wako, usinisahau, unikumbuke. Naye akasema, leo leo ni utakuwa pamoja nami paradiso. Kwa sababu gani? Yesu ni kama ni picha ya nyoka ya saba iliyoinuliwa kwa msalaba, iliyoinuliwa juu, na kila anayemtizamia, kila anayemtazama anapata uzima, anapata uhai. Nataka nikwambie, shida zako si kitu. Tizama nyoka ya shaba ambao ni Kristo Yesu. Inawezekana walikwambia magonjwa yako itakuwa, lakini usitizame magonjwa, tizama nyoka ya shaba ambao ni Kristo Yesu. Na ukimtizama, kwake hakuna mauti, lakini kwake kuna uzima. Wakati utamtazama, utaona wema wa Mungu ambao utadhihirika ndani ya maisha yako. Inawezekana walikwambia we hautamaliza hii mwaka, hautamaliza hii mwezi, hautafanyikiwa chochote, lakini nakwambia hao ni wanadamu walisema. Hizo ni nyoka za chini ambazo zimekuuma, zinaleta uchungu ndani ya moyo, zinaleta uchungu ndani ya mwili, wakati mwingine zimetabiri mauti, lakini nakwambia kuna nyoka ya shaba. Wakati wanadamu wamesema, lakini usisahau kuna yule ambaye hajasema, ni Kristo Yesu, na yeye ndiye yuko na neno la mwisho ndani ya maisha yetu. Kila aliyekuwa akiumwa na nyoka, lakini alipokuwa akiinua macho yake akitizama nyoka ya shaba, alikuwa anapata uhai. Na mimi nikwambie leo, ukiamua kumtizamia Yesu, usiwatazame wanadamu, usiwatazame watu, lakini amua kuinua macho yako umtizame Yesu, na utapata suluhisho ya mahitaji yako. Shida ni wakati mwingine tunataka tutazame nyoka za chini, na already nyoka za chini ndio zimetuuma, nyoka za chini ndio zimeleta maumivu ndani ya maisha yetu, nyoka za chini ndio zimetuuma, hata zingine zikaleta mauti ndani ya maisha yetu. Lakini acha kuwatizama wanadamu. Saa hii badilisha mtindo, acha kuwatizama wanadamu, acha kuwategemea wanadamu, acha kusema nina ndugu yangu ameniahidi hivi, acha mambo ya hati. Tumtizame sisi wote Yesu Kristo ambao ni nyoka ya shaba, na kila aliyetizama nyoka ya shaba ameishi. Nataka nikwambie kuna matumaini ndani ya Yesu.
Kuna matumaini ndani ya Yesu, kuna uzima ndani ya Yesu, na ukiamua kumtizama siku ya leo, ninakwambia uzima utaambatana na wewe, hautakufa, utaishi ili uweze kutangaza matendo ya makubwa ya Bwana. Ukimuinulia macho Yesu siku ya leo ambao ni nyoka ya shaba, inawezekana haukukuwa na kazi, kazi utaipata. Ukimuinulia macho Yesu ambao ni nyoka ya shaba, inawezekana ulikuwa na utasa, leo utazaa, leo utapata ujauzito, leo utapata hiyo neema ya kuzaa na utapata ujauzito na utaweza kujifungua. Shida ni kwa sababu tunawatizama watu. Biblia inasema Ana alimtizama Elkana, na wakati alimtizama Elkana hakuweza kupata suluhisho. Wakati mwingine tunatizama nyoka za chini zinashindwa kutupatia suluhisho. Wakati alimtizama Elkana akamtegemea Elkana, akafikiri Elkana atampatia uzazi, akashindwa kumpatia uzazi. Lakini wakati alisema sitaangalia Elkana tena ambaye ni nyoka ya chini, nitatizama nyoka ya shaba ambayo ni Kristo Yesu, nitamtegemea Mungu. Na wakati alienda kwa Mungu, mtumishi wa Mungu alienda akamwambia enenda na Mungu ajibu mahitaji yako. Na wakati ameenda the same day, wakati alikutana na mume wake, ujauzito ukaingia. Na mimi nataka niambie kila mtu ambaye yuko ananisikia, wamekwambia hautawahi kuzaa, walikwambia wewe ni tasa, au ni watu wamesema hizo ni nyoka za chini, lakini ukitizama nyoka ya shaba ambao ni Kristo Yesu, ukiitazamia utapata ujauzito ndani ya tumbo yako. Kwa sababu kinachoshindikana kwa wanadamu kinawezekana kwake Mungu. Nikampenda Daudi akasema, nimepaza macho yangu juu kwenye mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe ambao umeziumba mbingu na nchi. Leo tumtizamie Mungu na suluhisho itadhihirika ndani ya maisha yetu. Ya habari mbaya ambayo imeambiwa haitaweza kutimilika. Hiyo mambo ya kukuvunja moyo, mambo ya kuleta uchungu ambao umeambiwa haitawahi kutimilika. Kwa sababu gani? Umeamua kuinua macho yako na kutizama Yesu Kristo ambao ni nyoka ya shaba. Acha tuende kwa maombi, nikuombee na Mungu atasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu, tuko mbele zako, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye mamlaka, kimbilio letu, msaada wa karibu. Na kuja mbele zako e Jehova, na kuja mbele zako e msaada wa karibu, tunakukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele. Tumeumwa na nyoka za chini, zimeleta uchungu ndani ya maisha yetu, zimeleta matatizo ndani ya maisha yetu. Wengine wakafukuzwa kazi, wengine wakapata changamoto katika ndoa zao, katika maisha yao, kwa sababu wameumwa na nyoka. Lakini kuna matumaini mapya, kwa sababu wewe ni nyoka ya shaba, na kila anayekuinulia macho wewe nyoka ya shaba anapata uhai, anapata uzima na hatafariki tena. Na kuja mbele zako e Bwana, kila aliyeambiwa habari za kuvunjwa moyo, ameenda hospitali wakamwambia kuna ukimwi, kuanzia sasa huyo ukimwi muache katika jina la Yesu, takasa damu yake. Naombea kila mtu ambaye ameambiwa hospitali kama yuko na ukimwi, kupitia ya maombi haya unapona katika jina la Yesu. Na achilia uponyaji katika jina la Yesu, na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya ukimwi ya kuachilia katika jina la Yesu. Naombea kila yote ameambia ana ugonjwa ya diabetes katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya kisukari na yatoa ndani ya damu yako, na yatoa ndani ya damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila magonjwa umeambia, kuna wengine waliambiwa wako na wanaumwa pressure, magonjwa ya moyo, kuanzia sasa umepona katika jina la Yesu. Kuanzia sasa umepona. Neno la Mungu nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuanzia sasa na kuja kukutangazia umepona katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Bwana usimame kwa hawa wote ambao wanatembea na ugonjwa ndani ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na achilia uponyaji, na achilia uponyaji, na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Pokea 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 uponyaji katika jina la Yesu. Bwana usimame, naondoa ugonjwa ndani ya mwili wao, naondoa ugonjwa ndani ya mwili wao katika jina la Yesu. Simama kama Mungu, kila magonjwa yote ambao waliambiwa, nakiri uponyaji, nakiri uponyaji, nakiri uponyaji, nakiri uponyaji, nakiri uponyaji katika jina la Yesu. Simama e Bwana, simama e Yesu, simama e Bwana. Kuna wengine kuna naombea mzee wake, ulevi umepita kipindi, umepita kipimo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa afunguliwe katika jina la Yesu. Kuanzia sasa afunguliwe hewa zote za ulevi katika familia hiyo na zikataa katika jina la Yesu. Nafungulisha huyo mzee, nafungulisha huyo mzee katika jina la Yesu. Na sio tu hewa ya ulevi, kuna mwingine anasema mimi ni mlevi lakini tena ni kahaba na anapenda wasichana. Katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninafungulisha maisha yake, Ninafungulisha maisha yake, ninafungulisha maisha yake. Tamaa ya ukahaba naitoa ndani yake, tamaa ya kupenda wasichana ninaitoa ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama kama Mungu, simama kama Mungu, simama kama Mungu, simama kama Mungu. Jidhihirishe e Jehova, ujidhihirishe e Mtakatifu. Familia hii iwe na amani, familia hii iwe na salama, familia hii iwe na salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba amani katika ndoa hiyo, naomba amani katika ndoa hiyo, katika jina la Yesu. Kuna mwingine anamlilia Mungu, anasema Mungu anikumbuke na mimi hata nifanye harusi katika jina la Yesu Kristo. Nafungulisha harusi hizo katika jina la Yesu, nafungulisha harusi hizo katika jina la Yesu, nafungulisha harusi hizo katika jina la Yesu, nafungulisha ndoa hizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mwingine anasema hata mimi sijapata hata mtu wa kuja kunipropose akinihitaji niwe mchumba wake. Nafungulisha mume bora katika jina la Yesu. Naitisha mume bora ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Naitisha mume bora katika jina la Yesu. Hata kwa vijana naitisha wake bora katika jina la Yesu. Bwana, nafungulisha milango ya harusi, wenyewe wapate wachumba, wapate wachumba katika jina la Yesu. Simama e Bwana, ijulikane wewe ni Mungu. Ulivyosimama ndani ya jangwa kama nyoka ya shaba na ukaleta uzima, usimame juu ya wasichana hawa, usimame juu ya vijana hawa, neema yako ikadhihirike katika jina la Yesu. Kuna wengine wanasema tuko katika uchumba lakini hatujapata kipato chochote ili tuweze kukamilisha mipangilio ya harusi katika jina la Yesu. Nafungulisha mafanikio, nafungulisha pesa juu ya hawa watu wanataka kufanya harusi katika jina la Yesu. Provide for them, O Lord. Provide for them, O Lord. Nafungulisha milango ya baraka, nafungulisha milango ya baraka. Simama kama Mungu, simama kama Mungu, ujidhihirishe, uonekane e Bwana. Hizi ndoa Bwana zikakamilike, hizi ndoa Bwana zikakamilike, hizi ndoa Bwana zikakamilike, na jidhihirishe kama Mungu e Bwana. Kuna wengine wako katika ndoa, shida ni kipato, kipato hakuna, imekuwa changamoto, hata pesa kulipia watoto shule imekosekana. Bwana, kama jinsi naweka mkono wangu juu, nafungulisha milango ya pesa juu ya familia hizi, nafungulisha milango ya pesa juu ya familia hizi katika jina la Yesu. Bariki familia hizi Bwana, bariki familia hizi ili watoto hawa ili familia hii iwe salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu usiyeshindwa, e Mungu mwenye mamlaka, simama na kutangaza ukuu wako, simama na kujidhihirisha e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna wengine wako na ndugu zao walikuwa wameokoka, lakini wakarudi nyuma, na wako wanalia, wanasema Mungu arudi tena katika wokovu, arudi katika wokovu. Kuanzia sasa, kila aliyerudi nyuma katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninamuitisha katika wokovu, ninamuitisha katika wokovu, ninamuitisha katika wokovu, ninamuitisha katika wokovu. Kuna wengine wa mama wanalia kwa sababu ya watoto wao, wanasema mtoto wangu anakunywa pombe, ninamuitisha katika wokovu. Bwana, ni kuanzia sasa maombi ya huyo mama ikajibilike, maombi ya huyo mama ikajibilike. Watoto ambao wanasumbua familia, wanatembea katika ulevi, wanatembea katika upagani, na waitisha katika wokovu, na waitisha katika wokovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawaitisha katika wokovu, ninawaitisha katika wokovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha hao watoto waweze kuwa hata watumishi, wacha wanapookoka waweze kuwa hata watumishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana e Bwana, onekana e Mtakatifu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe unaweza, ijulikane wewe ni Bwana. Ujidhihirishe kama Mungu, ujidhihirishe kama Mungu. Kuna wengine walipatiwa program ya kwenda kufanya interview. Bwana, nataka uwatangulie katika hiyo interview, uwatangulie e Bwana. Naanza kukwambia utapata, utasucceed. Kila yeyote ambaye uko unanisikia na wamempangia interview kwenda kufanya interview, katika jina la Yesu umesucceed, katika jina la Yesu umefaulu, utakubaliwa, interview itapita salama na mambo yote itakuwa salama katika jina la Yesu. Mtashuhudia matendo makubwa ya Mungu, mtashuhudia kila aliyepangwa kwa sababu ya interview. Nakwambia utafika na utafaulu katika jina la Yesu. Bwana, enenda pamoja nao, uwapatie kibali. Kama ni interview za visa, Yesu ukasimame na ukajidhihirishe. Kama ni interview Za kazi, Bwana ukasimame ukajidhihirishe katika jina la Yesu. Kama ni interview za kupewa promotion mahali, katika jina la Yesu, yoyote atasimama kwa sababu ya interview, ukajidhihirishe na ukajulikane pamoja na ikiwa interview za safari, interview za kikazi, interview kila aina za interview, Bwana ukasimame ukajidhihirishe kama Mungu. Na wote wenye wanaenda kuapply visa, Bwana usimame juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Ninakiri ushindi katika hizo interview. Hata yoyote walikuwa walipangia mabaya, wakasema hatapita kwa interview, watashangaa, watajikuta program imebadilika, wanamleta mtu mwingine atamfanyia interview ili neno hili liweze kukamilika katika jina la Yesu. Bwana, neno lako linasema kila neno ambao Samuel, nabii Samuel alikuwa akiliongea halikuanguka chini bila kutimiza, alikuanguka chini bila kutimiza kile ambacho alikuwa akinena. Na mimi kama vile mtumishi wako ninasimama, neno ambalo nimekiri kwa sababu ya watu, ijulikane kama wewe ni Mungu, ijulikane kama wewe ndo umeita watumishi wako. Heshima na utukufu zitabaki kuwa zako. Asante kwa sababu utaendelea kujidhihirisha. Asante kwa sababu kila yote wako wanapangiwa mipango mibaya katika kazi. Kuna wengine wako wanawapangia mipango mibaya katika kazi, wengine wanapangiwa kupewa masomo katika kazi, kuna wengine wako wanapangiwa kufukuzwa katika kazi. Hizo mipango zote mibaya ninaziharibu katika jina la Yesu, ninaziharibu katika jina la Yesu. Kila yote uko unanisikia kazi maadui wamekuinukia, wako wanakupangia mipango mibaya, wengine wako wanakunenea mabaya kwa kiongozi ili ufutwe kazi, na kwambia kama vile mtumishi wa Mungu, utashangaa wale wale ambao wako na kupangia vibaya ndio watafukuzwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, yoyote kwa unapangiwa jambo mbaya katika kazi, katika jina la Yesu naharibu ya mipango yote ya giza, ninaharibu mipango yote ya giza, ninaharibu mipango yote ya giza katika jina la Yesu. Simama kama Mungu, simama kama Mungu. Kila yote kuna nisikia anahitaji mtoto, anahitaji mtoto, nasema anahitaji mtoto. Pokea mtoto katika jina la Yesu, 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 pokea watoto. Ni kila mtu iko ananisikia anahitaji mtoto, pokea mtoto katika jina la Yesu, pokea mtoto katika jina la Yesu. Simama kama Mungu, e Bwana, ikajulikane wewe ni Bwana, ikajulikane wewe ni Bwana katika jina la Yesu, amen.